Ninakufa kabisa. Twende. Aha. Bwana DJ. Unaweza kuniambia njoo njoo mwenyewe. Njoo. Mnaweza mkamsaidia pia, sio? Nataka msichana mzuri unavyojua wewe ni kitu gani kikubwa sana kumdefine au yaani kujua ni msichana mzuri, kitu gani ambacho unaangalia wewe kwako?
Tabia yake,
Na kingine
akili yake.
kweli ni hicho. So unakaa kwenye Instagram unajaribu na kujaribu kuweka nywele hivi, ujiongeze nini? Basi katisha sana. Hiyo pia ni definition yangu mimi sio chochote, ni hapa. Au sio? So nyinyi mna bahati sana, mna umri mdogo, mnaweza kutengeneza hiyo njia. So hii ndio sehemu ya kuwa, tengenezeni kwa wasichana wazuri, wasichana bora, na wapenda sana. Asanteni.
Kaka yetu umegraduate China, naomba kwanza nikupe mkono kwa wewe ni mwanamuziki mwenye kiwango chako kizuri cha elimu. Sasa kwa kutumia kiwango chako cha elimu utawasaidiaje vipepeo wengine ili waweze kupeperuka?
Asante sana kwa swali lako. Kwanza naweza nikasema, naomba msikilizane kidogo. Kwanza naweza kusema mimi mwenyewe ni msaada tosha na mfano tosha wa kusema nyinyi muweze kuruka vizuri. Nilikuwa nafanya muziki na kipindi ambacho mimi nakumbuka nienda kusoma sijazimishwa na mtu, ni mimi mwenyewe nilichagua. Nilikuwa niko kwenye piki nzuri, inamaanisha kwamba nilikuwa nafanya muziki, niko poa, napata hela zangu za show. Yaani umaarufu na vitu vingi na kila yaani vishawishi vyote vya mimi kutokwenda shule. Lakini niliamua kwa sababu na muda, umri uliorudi nyuma, muda unaenda mbele. So nikachagua. So kitu cha kuambia mimi niwe mfano kwenu. Naona alikuwa na nimekuwa kwenye Fiesta, au wasanii wamekuja hapa wote kwa sababu ya kazi yao, sio kama wamependelewa tu, ni kazi imeweka hapa. Kwa hata mimi nisingefanya kazi nisingekuwa hapa leo, si ndio? So nachotaka kusema mimi niwe mfano kwamba kila kitu kinaenda kwa muda. Wakati niko kama nyinyi, nakumbuka nilikuwa niko shule kama nyinyi. So kuweni na muda mzuri, kila kitu kinaenda kwa time yake. Kitu chochote duniani unataka kufanya utaweza, lakini hapa ndo msingi, au sio? Ya, ndo hivyo. Bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Aha, nasema bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Hey, hey, hey. Bwana nawapenda sana.
Subscribe Loleza TV. Yep.